Halo, mambo vipi? Karibu kwa David Wimbi Adventures. Leo nataka nikupeleke katika kona kali sana kwa hapa Sumbawanga, zinaitwa kona za Mlima Muze. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare kwa sababu the best video is on the way. Kanami.
Muze ni moja miongoni mwa sehemu zinazopatikana maeneo ya Sumbawanga chini ya milima ya Ufipa au Lyamba lya Mfipa. Kutokea Sumbawanga kuweza kufika Muze unaweza ukapitia njia mbili. Kuna njia inayopitia Usevya, inapitia kule na Manyere, inatokea Kibaoni, inashuka Usevya, inaenda moja kwa moja Majimoto, inapitia huku kwa Warungwa, sehemu moja inaitwa Kasansa, moja kwa moja mpaka Muze. Lakini kuna njia nyingine ambayo baada ya kutoka Sumbawanga inachepuka pembezoni mwa inaachana na ile ya airport, inachepuka inaingia kwenye mteremko mkali sana ambao una kona nyingi. Sehemu hii inajulikana sana kama miteremko au kona za Muze. Sasa hizi kona zimekuwa ni kali sana, na kona hizi kwa jumla zipo 12. Zipo kona 12, japo katika elimu ya udereva darasani wanasema barabarani kuna kona kuu mbili. Haijalishi barabara ni ndefu kiasi gani, wanasema ina kona kuu mbili, yaani kona ya kushoto na kona ya kulia. Sasa ngoja nizungumze katika Kiswahili cha kawaida tulichokizoea kwamba zile kona ukizijumlisha katika mlima huu zinafika 12. Kuanzia miaka ya 1996 hivi mpaka 2004, mzee mmoja alinieleza kuwa kona hizi zilikuwa ni kali sana, na wakati ule hii barabara ilikuwa ni mbaya mno. Hata maeneo baadhi ambayo yamewekewa zege hayakuwa hivi ambavyo yanaonekana leo hii. Kwa hivyo hata ujenzi sasa hivi unaoonekana hapa katika hii barabara umesaidia sana kuweza kupunguza mteremko mkali, lakini pia imeweza kuwarahisishia baadhi ya madereva kuweza kuendesha kwa starehe. Ukiwa hapa unaweza kuliona Ziwa Rukwa kwa mbali kule kama unavyoliona. Wakati mwingine wanapaita huku bondeni, hususa watu ambao wapo Sumbawanga na huku Muze na vijiji vingine vinavyozunguka, wanakuwa mara nyingi wakilima mazao tofauti tofauti na mboga mboga, mchicha, spinach, sukuma wiki, lakini pia wanalima nyanya chungu, wanalima bamia, wanalima matikiti maji, wanalima matango. Mazao yote haya wanayoyalima wanayavuna na kuyapeleka Sumbawanga. Kuna mengine yanaenda Mpanda, na mazao yakifika kule Sumbawanga ambapo ni huko juu tunakoelekea sasa, wanayaita mazao ya kutoka bondeni. Na mtu kama anakuja Muze, wanakuwa mara nyingi wanamuuliza unaenda bondeni kwa kupitia njia ipi? Kwa hivyo njia hii inaheshimika sana. Waweza kujionea ufahari wa Ziwa Rukwa kwa mbali likionekana. Na kwa sasa hivi inasemekana maji yameongezeka sana mpaka baadhi ya nyumba na vijiji ambavyo vilikuwa vimekaribia ziwa vimesombwa na maji. Hapa ndipo safari ya kupanda mlima inaanza. Uoto ni wa asili na miti mingi unayoiona hapo ni ya asili, hakuna iliyopandwa. Ziwa Rukwa linaonekana kwa mbali, inapendeza. Mahindi yanavunwa kwa kiasi kikubwa sana maeneo haya ya Muze na vijiji vingine jirani. Na magari makubwa yanakuwa yakijia mazao huku kama mahindi na maharage. Mengi hayapiti njia hii, mengi yanapitia ile njia ya Mpanda inayopitia Sitalike, inaingia hifadhi ya Katavi, inapita Kibaoni na inakuja mpaka Muze na vijiji vingine vya hapo katikati. Lakini pia Kama haitapita kule basi itachepukia hapo Kibaoni na kurudi na Manyere inaenda Sumbawanga. Lakini magari makubwa mengi, na kama dereva ni mgeni kwenye hii barabara, ni vigumu sana kuweza kupita. Kwa mfano kama huyu mwenye pikipiki humo amebeba nyanya chungu pamoja na bamia. Ndio waweza kujionea sasa hivi zege nawapa kiburi madereva na dereva wangu huyu dereva ambaye yupo kwenye gari ambayo nipo ndani yake ananiambia kuwa barabara hii sasa hivi kwa baadhi ya maeneo imeboreshwa kwa kuwekewa zege, hususan maeneo yaliyokuwa korofi, maeneo sugu. I say. Wakati wa kupanda hii barabara unaweza usishuhudie sana ukali wake, lakini wakati wa kushuka kuna wakati kwa wale Wakristo hususa wa Kiroma wataweza kunielewa. Wakati wa kushuka, yani dereva anakuwa anaonekana kwa chini kama umekaa siti ya nyuma, yani unaonekana umebinuka kana kwamba unaenda kudondoka, na unaanza kukumbuka kabisa ile sala ya wakati wa maandamano au ya njia ya msalaba ya kwenye kituo cha 11 kama nakumbuka, inayosema: ewe Mkristu, shika moyo wako, kwa maana Bwana wako anaenda kulazwa msalabani. Aisee, ni hatari sana. Barabara hii mzee mmoja ananiambia kwamba ilikuwa haishikiki miaka ya nyuma hapo, kuanzia miaka ya 1990 mpaka 2004. Majambazi walikuwa wanakaa sana humu katika hii misitu, wanateka watu, na ilikuwa inamchukua mtu siku 3 mpaka 5 kutoka hapa kufika kule Sumbawanga mjini, la sivyo labda utembee, lakini kama una chombo cha usafiri ilikuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu ilikuwa na kubidi wakati mwingine uweze kusubiri. Mawe yalikuwa yanasumbua sana, na unavyoona hii zege imewekwa tu hivi karibuni na imesaidia sana kuweza kupunguza kurupshani za hapa na pale. Na mwaka 1996 Rais Benjamin William Mkapa alikuwa na ziara yake ya kuelekea Muze. Alipokuwa akitokea Sumbawanga, kabla hajaanza kushuka mlima, ilibidi aahirishe kushuka kwa gari, na helikopta ilikuja ikamchukua na kumshusha huko chini Muze. Hayo ni maelezo kutoka kwa mzee mmoja hivi. Ndiyo, tuendelee na safari yetu. Sema vita bado ni kali. Ya, Mlima Muze ni mlima wenye kona za ovyo sana. Na mlima huu kiufupi ni sehemu ambayo inapatikana ndani ya milima ya Ufipa. Wanaita Lyamba lya Mfipa, japo kwa kule juu pia kuna sehemu ambayo ndio inaitwa mara nyingi imejulikana kama kona ya Lyamba lya Mfipa, lakini hii pia na yenyewe ni sehemu ya Lyamba lya Mfipa, kwa sababu Lyamba lya Mfipa ni jilima kubwa sana ambalo limechukua sehemu kubwa sana. Waweza kujionea Wasukuma wenyewe ni kufaidi mazingira kwa kulisha mifugo yao safi sana, kwa sababu kuna baraka ya maji, majani ya kutosha. Utaambia nini na wakati wenzako VETA kitambo? Kwa miaka ile mzee mmoja aliniambia kuwa katika kushuka hii milima kuna sehemu moja tutaiona pia inaitwa Kaburi Wazi. Anasema kwamba ilikuwa ni vyepesi sana, ni bora kula ugali na dagaa katika sehemu yenye amani kuliko kula wali maharage vitani. Ndio ilikuwa wakati ule ulipokuwa ukishuka huu mlima miaka hiyo. Aise, barabara ndo kama unavyoiona. Mito inakatisha, yani unavyoona hivi zege ni sehemu ya maeneo ambayo kupo ni korofi sana miaka hiyo. Pamoja na kwamba marekebisho yalikuwa yakifanyika, sasa imebidi wapige zege, lakini bado tuendelee na safari yetu. Kuna majina mengi sana huku katika huu mlima, na madereva wa huku wanajitahidi sana kuweza kuyapatia majina maeneo haya. Kuna sehemu inaitwa Madifu. Nasema kwamba madifu mengi waga yanakuwa yanazengua sana hapo.
Kuna kakona fulani kama unatokea huko juu kanaitwa usinidharau. Ni kadogo kawasa, lakini pale unatakiwa utulize akili. Kama ni driver ukicheza unaweza ukawatupa watu chini ya korongo huko linaloitwa Kaburi Wazi. Na kuna sehemu fulani hapo mbele tutaipita inaitwa Karavat. Kwa hivyo kuna majina ya ajabu ajabu, lakini yana maana yake kwa madereva wa huku. Tuendelee kusonga mbele, vita bado ni kali. Du, yani hapa bado hatujazianza kona na dereva anaendelea kuitafunia. Yeah, ni wako David Wimbi Adventures. Kazi yangu ni kukufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika kama kawaida. Naomba uweze kunionyesha upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya kuzidi kufurahia mazingira na maeneo mengine ambayo nitakuwa nikipita na kuweza kukuwekea hadharani ili uweze kuvutiwa, ujifunze, uongeze maarifa. Waweza kucomment pale kuwa wewe umekumbuka story gani ambayo uliwahi kusimuliwa kuhusiana na Mlima Muze, ili na wengine wazidi kuongeza maarifa. Au wewe kama mdau wa Muze au wa Sumbawanga, huenda Muze ndio kwenu, unaijua Muze vizuri kuzidi hata mimi ambaye ni mpitaji tu. Waweza kuniandikia kwenye comment section pale, sehemu ya maoni na mapendekezo kuwa umekumbuka nini, ni story gani umekumbuka katika huo mlima au hizi kona za Mlima Muze. Waweza pia kushirikisha mawazo yako kuwa ulikuwa ukielekea wapi ukapita hapa, changamoto gani ulikumbana nayo, au ni story ipi uliwahi kusimulia kuhusiana na Mlima Muze. Tusonge mbele. Kazi ndio kama unavyoiona, madaraja yanatengenezwa baada ya muda. Hiyo ndio karavati. Karavati hiyo sumbufu sana. Baada ya muda maji yanapeleka, inaonekana kama vile haijafanyika hesabu yoyote ile. Kila baada ya muda kadhaa lazima utawakuta hapa madereva, hususan msimu wa mvua ukishapita. Msimu mwingine lazima utawakuta madereva wanasumbuka sana hapa na wajenzi, utawakuta wakikarabati mazingira hayo. Ndio. Songe mbele, ni uoto wa asili kabisa, hakuna hata mti mmoja hapo wa kupandwa, bali miti yote ni ya Mwenyezi Mungu iliyojiotea tu. Hewa ni safi, jua linachomoza taratibu na kung'ara kana kwamba mwanamwari anaelekea ukumbini sasa. Ndiyo, usisahau kufuatilia video nyingine ambayo nimezungumzia sana milima ya Ufipa. Kule utajifunza mambo mengine ambayo yanahusiana na milima ya Ufipa. Tuendelee na safari yetu ya kutafuna Mlima Muze. Kikawaida kutoka chini ya mlima mpaka kufika juu kabisa ya mlima kupitia kona hizi huweza kuchukua dakika 40 mpaka 50. Wakati mwingine kama dereva akiwa sio mwenyeji sana na hii barabara anaweza akachukua lisaa zima. Usishangae video yangu imechukua dakika 26, ni kwa sababu baadhi ya vipengele nilikuwa naviondoa ili tuweze kurahisisha safari yetu. Ngoja tuendelee. Karibu sana Sumbawanga. Nyani ndo kama hivyo unavyoona pembeni. Na wenyewe wanafurahia mazingira kwa sababu ya utulivu mkubwa. Nahisi hao wana uhuru mkubwa wa kuzurura katika hayo mazingira kwa sababu hawajakutana na dudukwe pamoja na chaba wale wahazabe wa kule. Kona ndio kama unavyoziona tunazitafuna kwa namna hiyo. Kuna namna siwezi nikaweka kamera yangu vizuri kuweza kukuonyesha namna kona inavyokatisha, lakini kuna hali fulani na jaribu kwa hali na mali Kuonyesha jinsi mazingira yalivyo. Tuvumiliane lakini. Yeah, onyesha upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kuweza kuniambia unaangalia kutokea wapi. Yeah. Driver ananiambia kuna fuso liliteremka kutoka pale juu, liliporomoka vibaya sana kupita hum chini unavyopaona hiyo hali ilivyo. Liliporomoka fuso mpaka huku chini. Lakini driver huyo ananiambia kwamba driver wa fuso hilo alipona, ila gari lilikuwa nyanga nyanga. Anasema kwamba driver alivyoona hali ya baba wa taifa sio nzuri aliruka akaliacha gari lenyewe linaporomoka. Ndio mambo na matukio jinsi yalivyo. Kona ni kali kweli kweli. Kona hizi waweza kuziona kama ni za kawaida endapo unapanda, ila kama tungekuwa tunashuka, sidhani hata kama kamera hii ningeweza kuishika vizuri kama ninavyoishika sasa hivi. Ya, na huku tunakoelekea karibu tutaanza kuliona eneo la kaburi wazi kwa chini sasa. Kona nyingine hiyo, kula chuma. Kona hii ndio ile inayoitwa usinidharau. Kweli. Hapa driver lazima kichwa kitulie. Ya, ukiwa mbali na Sumbawanga, hususan mikoani, wakati mwingine hata nchi jirani, hata kama mfano Kenya kule, maeneo baadhi ya Uganda, wanazungumza maneno mengi kuhusu Sumbawanga. Kuna mengine ya kweli, kuna mengine ambayo sio ya kweli. Kuna watu wengi wanapenda kuzungumza kuhusiana na uchawi kwamba Sumbawanga ni pabaya ukikaa. Cheki robonde huko chini, huko ndo kaburi wazi sasa. Kwa hapa huwezi ukaona kwa chini zaidi, lakini huko bondeni huko chini huko ndio kaburi wazi. Hatari sana, ukifika huko chini lazima utakuta baadhi ya vyuma vyuma vya magari, scrapers. Chini huko bondeni huko kaburi wazi. Hatari. Kwa hivyo stori nyingi zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na Sumbawanga kwamba wachawi wakati mwingine wanaogopwa hata watu waliotoka Sumbawanga, lakini napenda kukuaminisha kuwa Sumbawanga ni moja miongoni mwa sehemu tulivu sana hapa Tanzania. Kwanza wanapenda watu, wanapenda wageni, wanawakaribisha vizuri. Mimi kwa kweli nimefurahi sana. Wana ngoma yao inaitwa Nsimba, wanapiga vizuri, wanatumia vile vyungu, wanapiga vizuri. Wanakukaribisha yani mpaka unajihisi yani da, ni hatari. Kifupi ambacho naweza nikakisema kwa wazi kabisa, Sumbawanga hawapendi dharau. Kwa kama una dharau, unapenda kuwabeza watu, yani huko hawapendi. Kwa hivyo dharau zako ziache huko huko, huku njoo na ukarimu wako, kwa sababu wanapenda watu, wanakukarimu, wanakupokea vizuri. Kama utakuja na uchawi, utakwenda na maji. Uchawi ubaki huko huko. Ndio maana ya jina lenyewe Sumbawanga, yani tupa uchawi, kwamba kama utakuja na uchawi, uchawi huo usiutumie. Endapo utautumia, utakuja zaidi ya huo na utakuteketeza kabisa. Wana aina fulani hivi ya uchawi mwingine wanauita isopeko. Isopeko yenyewe huo uchawi, mzee mmoja alikuwa ananiambia kwamba unatafuna kuanzia vifaranga, unakwenda mifugo yote mpaka wahusika. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wenye imani wanavizingatia, lakini kwa asilimia kubwa sijaona utundu wa namna hiyo. Watu ni wastaarabu, tena siku hizi wanamjua sana Mungu zaidi wanavyofikiria. Wanasali sana, na watu wengi ni wa Roman huku, ni Wakristo kwa ufupi, japo wapo na Waislamu. Wanaheshimu kabisa uwepo wa Mungu. Nimefurahia sana pia wana samaki mchanga. Samaki mchanga ni aina fulani hivi ya panya, sio panya wale wa ndani au panya buku wale. Kuna aina fulani hivi ya panya wanawaita samaki mchanga, lakini kuna vingine vipo vinaitwa ndezi, ni vidogo vidogo fulani hivi, wanavipenda sana kuvila baadhi ya watu, japo sio wote. Juu huko ya milima huko juu juu yetu huko ambapo milima yenyewe ndio hii tunaitafuna huko, ndo Lyamba lya Mfipa huko, huko ndo kuna Wafipa sasa huko, hususa Wafipa wengi wengi wapo huko, asili yao sana huko.
Kuna wengine japo wamezagaa utawakuta kule na Manyele, Kantaramba, kule Matai, kule Msanzi. Japo ukianza kwenda ndani zaidi kule Karambo utawakuta Wamambwe. Japo ni rahaja zile zile za Kifipa, Wamambwe, Wakwa, Warungwa, Wapimbwe. Tuendelee na safari yetu. Sumbawanga nimepapenda na mapenzi yangu nimeyaweka zaidi pia. Nimefurahia. Hapa tunaelekea sehemu za juu kabisa za mipando au miteremko ya milima Muze. Watu wengi wanapenda kuamini katika matumizi ya dawa za kienyeji. Kweli kuna wataalamu wanafahamu sana kutumia hizi dawa, na katika milima ya Ufipa kule, mzee mmoja aliniambia radi wanaweza kukuuzia hata kwa 50,000 au 25,000 kutegemeana na jinsi utakavyolia nao. Kwa hivyo tusipende kuwafanyia wenzetu mabaya. Ukipenda kuwafanyia mabaya utalipwa na ubaya. Kama sio kwa mwanadamu mwenzako atakaye kulipa, basi kwa Mungu utalipwa. Lakini usipende kuwafanyia watu ubaya. Wafanyie watu kama wanavyopenda kufanyiwa. Lakini ukiwafanyia vibaya watakulipa mabaya. Na ile radi, mzee mmoja alikuwa akinisimulia yule, ananiambia kwamba radi hiyo ikitumwa kwa mtu, hakikisha umemfanyia mtu, amekufanyia kweli ubaya. Kama hajakufanyia ubaya ukamsingizia, basi itakurudia wewe. Watundu sana watu wanafahamu sayansi hata bila kwenda darasani. Ananiambia kwamba yani mwizi si ameiba, anaacha nyayo. Ile nyayo inachukuliwa mchanga alafu nampelekea. Ni sekunde tu kule inatengenezwa kama mvua fulani hivi, inaishi kama ni mvua imenyesha, kitu kinatembea. Ni moja miongoni mwa story au naweza nikasema maelezo ambayo nimeyatoa kwa baadhi ya wazee wanaopenda kuzungumza na vijana uhalisia na kuwashauri mambo mengi mengi, namna ya kuishi na jamii tofauti tofauti. Lakini kwa kweli nimepapenda sana, na mazingira mengi hususa ya huku Sumbawanga yamekuwa na Wasukuma kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo Wasukuma na wenyewe wameanza kuingia sana kwa kiasi kikubwa, wanachunga ng'ombe, wana tamaduni zao. Ukipata nafasi, karibu sana Sumbawanga. Usisahau kuambia wakufikishe katika milima ya Muze. Na ukitaka kufika milima ya Muze, kwa mfano kama unatokea Mbeya au Mpanda, ukitokea Mbeya utafika stendi ya mabasi ya Katumba Azimio pale. Ukifika pale, kama gari itaishia pale, utabidi upande gari nyingine ya kuelekea stendi ya zamani inayoitwa Sokomatora. Pale ndo utakapopata gari za kuelekea bondeni huko ambapo panaitwa Muze au vijiji vingine. Kwa hivyo unakaribishwa sana, nilikaribishwa sana na mimi nakukaribisha sana waweze kuwaona watu wa Sumbawanga, jamii za Sumbawanga, vyakula vya Sumbawanga, samaki wa ziwa Rukwa nimewapenda, kuna magege kule na kadhalika. Waweza kujionea mwenyewe ziwa Rukwa kwa chini huko. Hapa tunaelekea mwishoni mwa safari yetu ya kupanda milima au kona za mlima Muze. Ni wako David Wimbi Adventures. Kazi yangu ni kuweza kufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Kazi yako ni kunionyesha upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nyumba hizo unazoziona ni nyumba ambazo walikuwa wakiishi mainjinia waliokuwa wakijenga barabara hii.
Siku hizi zimebaki tu mapagara. Wafipa nataiza sana, sante kalesa. Nyumba hizo ya ndivyo maisha yanavyokwenda, na Waswahili husema ukiona kilima kimezidi kuwa kikali ujue unakaribia kilele. Sasa hapa unavyoona tambalale ndipo tumefikia kilele cha safari yetu na tumemaliza bugdha za kuweza kupanda mlima. Kona zilizobaki ni chache sana na ni za kawaida sana. Tambalale huku hali ya hewa ni baridi kiufupi. Kama unaweza kuona hapo mawingu yametanda. Baridi ni kali kiufupi. Kwa hivyo ukipanga kuja mazingira ya Muze na maeneo mengine ya huku, ni vyema ukaandaa mavazi yatakayoweza kuhifadhi joto. Ni David Wimbi Adventures. Kazi yangu ni kukufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika, na leo nilipanga kuweza kukufikisha na kusafiri nawe katika kona hizi za mlima Muze. Naomba unionyeshe upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Waweza kuniandikia hapo kuwa unatizama kutokea wapi, ni kipi umekikumbuka kuhusiana na Muze au miinuko hii au kona hizi za mlima Muze.
Unene David Wimbi wala nsini na chiti cha mfipa nataiza sana, sante kalesa.
Mungu akubariki na kupenda sana. Bye bye.